Uhuru ni mtamu.
Kwa nini? Kwa nini, dokta?
Si unaona tembea bila wasiwasi, eh? Wakati ule askari angekuwepo hapo kuna uhuru.
Slaa kwa umri wake itatengeneza mazingira magumu sana ikiwa itokee amefariki kwa umri wake ule. Tufanye alichofanya pengine ni kosa, alifanya kweli ni kosa la uongo. Tukifika mahala mtu akafariki kwa kuwekwa katika sehemu inayoweza ikawa ndo imechochea kufariki kwake, kosa likawa ni uongo, wanadamu tunaweza tukawa mnaweza mkawa mmeshiriki kwa namna yoyote kumfanya awe hapo. Amini nawaambieni, mtaishi katika hukumu na maumivu ya mioyo yenu, huenda mpaka mwisho wa maisha yenu. Nikae penye eneo la busara, ubinadamu wetu uingilie kati, upate kibali katika mioyo ya wote wanaoweza kawa na wameumizwa na ukweli, kama ni ukweli wa Dr. Slaa ama uongo kama ni uongo wa Dr. Slaa, kwamba haitatusaidia, haita sound vizuri kwenye mioyo yetu na maisha yetu. After all, nijulishe tu kwamba amini kwamba ikiwa kuna mtu atakuwa anaumia, unayekuwa unamuumiza huwezi ukawa na amani. Kama alivyosema mwakili wake, mifumo ya kisheria wamejua haitafanya kazi. Busara, ama kwa lugha nyingine ametumia maridhiano yatumike.